Imefikisha mambo. Hapa ndio serikali yangu, wewe useme hapa ndio serikali yangu imefikisha mambo, si ndio? Kwani serikali si ya mtu mmoja? Bila kura yenu mtu anaweza kuwa rais hapa, si ndio? Hii serikali ni yenu kupitia kwa kura zenu na kwa maombi yenu, si namna hiyo? Sasa mimi nataka wewe mwanachama wa UDA usimame kifua mbele, si ndio? Useme sisi tumefikisha mambo hapa. Uchumi iko stable kwa sababu tumeipangia, kilimo tumeipanga vizuri, matibabu tumepanga vizuri, elimu tumepanga vizuri, ajira kwa vijana tumepanga vizuri. Sisi wana UDA mtuangalie vizuri, ama namna gani? Tuko pamoja? Ile maneno Kindiki amesema hapa, alikuwa anasema ndio uende urepeat wewe. Uende usimame kwa jukwaa yako, utafute jukwaa yako kidogo hapo, na wewe uendeshe maneno isonge. Ama namna gani? Si ndio? Ama si mumekuwa kwa muda mrefu, mimi ndio nilikuwa nasema maneno hapa. Si umeona profesa amesema? Wewe sasa ndio next. Wewe next. Tafuta jukwaa yako pia hapo kwa kijiji. Si ndio? Uende useme maneno. Ama namna gani? Yes, that is what it is. Tunaelewana? Kama ni masoko mumeyaona. Kama ni affordable housing mumeziona. Kama ni hostels ya vijana wetu inaendelea. Kama ni mambo ya mbolea nyinyi mnajua. Kama ni mambo ya kilimo nyinyi mnaelewa. Kama ni mambo ya sukari the same. So we are talking reality. Tumeelewana? So sikizeni. Yeah? Number one, we wanted you to understand what it means to be a leader in UDA. We wanted you to understand as you run on UDA, what is the platform? What is the plan? What is the vision? What is the agenda? Now you know. Tunaelewana? Tumekubaliana? Sijui kama mmeshikanisha. Kila mtu ameelewa kwa nini UDA? Kila mtu ameelewa kwa nini UDA? I don't want you to support the party because of a person or because of a community or because of any other. You must support this party because of what we believe in and the transformation we believe in in Kenya. Tunaelewana? Jambo la pili, tumewaita hapa kwa sababu siasa imebadilika. Sio tena mambo ya kabila, sio tena mambo ya migawanyiko. Siasa imebadilika, sasa siasa ni ya sera. Na mahali sera inakutana na siasa ni pale kwa chama. It is the political party. It is the importance of a political party. We have called you here because the political party is important. Tunaelewana? We must move away from personality politics. We must move away from hero worship of personalities. We must move away from ethnic arithmetics politics that is backward. We must move to the politics of an agenda and a program, and that is domiciled in a political party. Ni mnanielewa? Sisi wote hapa, mbali na dini ya mtu, mbali na jamii umetoka, mbali na sehemu umetoka, sisi tumeungana hapa sisi wote kwa sababu sisi ni watu wa UDA. Si ndio? Ile kitu imetuunganisha hapa ni chama ya UDA na ile manifesto ambayo sisi wote tunakubaliana nayo. Mnaelewa? So as we move away from personality ethnic politics, the party becomes a very important instrument for governance in Kenya. That is how we are going to hold leaders accountable. That is how we are going to hold leaders accountable, and that is how we are going to measure Whether we are making progress or not. When people go to a ballot box and they vote for a political party because the political party has told them the economy, education, health, jobs, that person must be able to look at the manifesto in 2 years, in 3 years, in 4 years, before they vote the next time. They must ask themselves, have those I voted for, have they lived up to the commitments, to the manifesto upon which I put them in office? That is why a political party is important. Nyinyi mnanielewa? Mimi nimesimama hapa kuwaeleza umuhimu wa chama. Umuhimu wa chama. William Ruto yuko hapa leo. Profesa Kindiki yuko hapa leo. Ile kazi ya transformation ya Kenya haiwezi kumalizika kwa miaka 5. Haiwezi kumalizika kwa miaka 10. Lakini William Ruto ataondoka, Profesa Kindiki ataondoka, chama ya UDA lazima ibaki kuhakikisha ya kwamba transformation inaendelea ikiendelea. Nyinyi mnanielewa? Mulisikia profesa akisema mambo ya continuity. That is how we create continuity in the transformation of a nation. You have a political party where all our issues, all our agendas are harmonized, where we bring together all communities, all religions, people from different sides into one belief of a political party and what they stand for. That is how we will have the